Kule Amani.
Wana kusema kila mechi ikichezwa Chamazi hatutamwona Shadrack Boka.
Sasa itakuwa ngumu kwa sababu tunaona eneo do Boka hapa, unajua Boka niliwaambia siku ile hatua zake sita ni sawa sawa na Ibu amefanya marathon kutoka hapa Chamazi mpaka Taifa. Ndio hatua sita za Boka. Hivi Ibu alienda ni Rwanda?
Ameenda na ameukagua uwanja.
Basi Ibwe ndugu yangu, kamera iko wapi niangalie?
Eh?
Ashimu Ibwe.
Taarifa
Tulivyoenda Rwanda kuna mtu pale nipitie pale. Angalia tayari.
Pale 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 Rwanda.
Angalie Rwanda pale uwanja ule kwa nyuma akaangalie tayari ili tujue kama tunaanza kutuma Pampers au tunatuma mafuta.
Ambapo pale ulipita wewe. Kwa hiyo ndio alichokifuata Ibwe hicho.
Sasa ndugu yangu akaangalie pa maana sasa ndugu yangu. Hivi Nazaka pia alienda? Wameenda wote.
Timu nzima.
Watu 60. Watu 60 kufuata goli mbili. Amejitahidi ya mzee Bakhresa. Mpe Mungu ampe pole sana mzee. Watu 60 wanafuata mbili. Halo. Haya warudi washindane na Fountain Gate hapa.
Unione bwana Alhaji hapa. Lengo lilikuwa ni kutafuta mshahara leo. Ulitangaza mwenyewe kwamba leo tunakwenda kwa ajili ya kutafuta.
Tulibadilisha plan tulipofika Avic Town. Tuliwaambia wachezaji, maana walianza kama kutotolea macho hivi. Basi tukawaambia mechi hii ya leo kama uongozi hatutoi bonus. Bonus mtaitafuta wenyewe kwenye mechi hii. Na dhamira yao, unajua wakati mechi inacheza hapa dakika kama ya 80 hivi ulimuona Mudathiri anamfuata Sure Boy, wanaanza kupiga hesabu ya mgao kwamba hii 30 tunagawana ngapi ngapi ili tuone inatosha au tukaongeze mengine. Bahati nzuri hawa Vita wana kipa mwenye akili kweli.
Okay.
Alikuwa anajizima sana data ukipa. Kidogo anajizima data, kidogo zingekuwa 10 leo. Na mimi nimwambie kauli yangu, mmekumbuka? Sisi msimu huu kuna timu tutaipiga double digits 10 kwenye mechi moja. Hapa kuna timu tutaipiga 10 double digits. Yuko mtu atajichanganya, atajaa kwenye mfumo.
Tuliongea na mwanayanga mwenzenu Mboto.
Amezima taa.
Aliomba pengine labda katika hiyo milioni 30 mngewapoza jasho Azam kwa kutoka na pamoja Coastal Union ambao wametoka wote hakuomba.
Unajua mimi sio kwa nini wewe ukitaja Azam mimi nasikia kicheko, sio kwa nini?
Kwa nini?
Yaani Azam msihitaji basi jamani. Mimi ukitaja Azam nasikia kucheka.
Amewaomba mwapoze jasho.
Kwa sababu unajua Azam mechi imeanza tu mzunguko wa kwanza wakatengeneza slogan. Walisemaje? Tumeipata kodi.
Ila shaka ulitangaza
Hem, tuwasikitikie kidogo.
Unahisi kodi ilitumika?
Ya Azam wanaanza mechi na APR tu wakatangaza tumeipata kodi. Kumbe kodi hiyo ni ya mavumbini. Futi 6 chini ya ardhi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hem, tuwasikitikie tena Azam.
Mnarudi kwenye ligi kuu, mechi hapo na Singida
Tuna mechi na Kagera Sugar. Yeah.
Singida Black Stars wanasimamia pale kwa nafasi ya kwanza
Anaongoza sasa hivi? Nani anaongoza ligi?
Singida Black Stars ana pointi 6.
Hao ambao wapo kileleni sasa hivi wa screenshot kabisa msimamo. Alafu hizo picha wapeleke picha mbao wakawatengeneze kabisa kumbukumbu. Tukianza si kucheza tutarudi kwenye nafasi yetu pale.
Ali, mlikuwa mnaiombea Azam FC kufuzu, lakini unasema sasa ukisikia Azam unasikia kucheka.
Kwa sababu kweli tulikuja hapa na dhamira ya kuwaombea dua. Wallahi billahi. Lakini katika burudani za hapa tukaghafilika tukasahau. Watu hiyo radhi, tukasahau kuwaombea dua, mziki ukapigwa, mwisho wa siku tunaomba mechi ishaanza. Basi tukasema kwa kuwa wao wana uwezo kama sisi, kila mtu pambane na hali yake. Sasa mwisho wa siku nasikia 2.
Safari Azam
Kichekesho kingine hicho unanipa ndugu yangu. Hem, tuwasikitikie mara ya mwisho.
Waliwekewa bonus kubwa mezani milioni 230.
Jitihada hazidi kudra kaka. Watu wangewekewa dunia.
Unadhani leo wanakoma wapi wale?
Wameipata kodi kaka. Wameipata kodi ya kutoka mapema sasa. Unajua huku Champions League ndugu zangu ni kugumu. Ndio maana huku Kolo hayupo. Huku ni kugumu. Usimchukulie mtu poa. Ile shughuli inabidi waimalize hapa hapa. Mechi ya kwanza hapa hapa. Waimalizie hapa hapa. Kile mechi hapa mmecheza kwa uoga. Mimi nitakwambia mimi sasa nije kitaalam sana nikwambie shida ya Azam. Kitaalam kabisa sasa. Nikwambie kitaalam bwana Rama. Umeona hii mechi ya hapa ya nyumbani? Azam walikuwa na shida kama mbili tatu hivi. Hii hapa. Ya kwanza walikuwa wanacheza kwenye pressure kubwa kweli kweli. Pressure ipo juu kweli kweli. Yaani ina maana kwenye discussion zao wakati wanajiandaa na mechi 70 to 80% ya mazungumzo yao walikuwa wanazungumza kumbukumbu za nyuma. Tumeshawahi kutolewa, tufanye mzao, unajua zile. Kwa hiyo wanatengeneza hofu kwa watu. Namba 2 hapa tactical hawakuwa sawa. Hapa ile mechi, yaani siwezi kuielezea hiyo kiufundi, nitawafungulia kodi.
Lakini hawa pia kiufundi hawakuwa sawa. Kwa hiyo mimi mechi hii ya Rwanda leo ndio maana nikaa nasisitiza tuongezeni dua, sababu nilikuwa najua si tumewaona APR vizuri, nikasema hii mechi tuongezeni dua, sababu nilikuwa najua APR akiwa kwake, pressure ya mashabiki watakaopata, intensity ya mechi na tactical Azam wanavyocheza, nilijua kuna shida. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wana wale Ethiopia hata wakiamua tupige kule kule kwao tawashona tu ndugu yangu. Hii Yanga sasa hivi sio kuwaza hizi timu, sio CBE, sio nani.
Asante. Asante sana mheshimiwa.
Hawa tunawashona mfululizo sheha.
Ali, kwa hiyo unadhani Azam walipanic?
Walipanic, yes. Walipanic from the early stage, walipanic. Na walipanic kwa sababu hata mechi waliocheza hapo uliwaona hawa create nafasi nyingi kwa sababu wanacheza under pressure. Na kuna shida moja ya kiufundi hiyo sitaki kuifungua saa hizi. Ila mimi si mtaalamu, niliangalia ile mechi nikaiona na nikajua ndio itawaathiri mpaka sasa hivi.
Unataka kuwafungulia kodi.
Hata hiyo siwafunguli, lakini kuna shida moja ya kiufundi ambayo inawatafuna. Yaani season hii kuna shida moja ya kiufundi. Siku nikiwa kwenye furaha nzuri nitaieleza, lakini msimu huu kuna shida moja au Ibu anitafute au Zaka anitafute, nitamuelezea. Kuna tactic, kuna shida moja ya kiufundi wako nayo.
Ali, kwa ambavyo umeiona Azam FC ikitolea leo, unaamini ingekuwepo mtani angeenda tu inayofuata au kwa kikosi chake angeishia tu hivi?
Wote hao hamna anayecheza makundi. Wote hao hamna atakayecheza makundi.
Hata shirikisho.
Hakuna mashindano yote ya CAF msimu huu. Mimi maneno yangu shaka siogopai kuongea, mimi najua mpira. Msimu huu timu inayocheza makundi mashindano ya CAF ni Yanga peke yake.
Asante. Na Yanga jameni.
Basi
Mtani umemkatia tamaa hivi?
hamna timu ndugu yangu. Tete ya maji. Au nafikiri kule au Libya watakuwa na tatizo la ITC wafungiwe. Kwamba nyie saba msicheze. Kule boli kweli hamna janja kule. Twende utakuja kuona makundi ataingia Yanga peke yake. Basi
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka assist 3 triple C.
Triple C malizia. Assist 4 shekhe, unapunguza moja.
Nne nne we nne.
Assist 4 na goli moja.
Niliwahi kutaja
Assist 4 na goli moja. Nimetoka kuambia wenzako hapa. Kama sio mwezi huu wa 9, hautaisha mwezi wa 10. Makolo wataanza kukiri kwa vinywa vyao wenyewe, tena mchana wa jua kali, kwamba wanamisi mno Clatous Chota Chama. Na kuhakikishia leo nimesimama hapa.
zile kelele za mzee hatutazisikia.
Hawa watu wamezoea kupelekwa pelekwa shekhe, wamezoea kudanganywa danganywa. Uhalisia wa mpira hauko hivyo. Sisi tulivyokwenda kumchukua Chama kwenye timu yao, tulikwenda kumchukua mchezaji bora kwenye historia yao kwa kipindi cha miaka 20. Hilo hawakuliona na wakadanganya watu kwamba tunatoa watu wazee tunaleta vijana. Tunawaona hao vijana sasa wameleta pale VPN moja, yani mpaka saizi wanachama wa Makolo wameanza kugugo, kweli huyu Chazi ni MVP? Sio ta nenda Google kaangalia hilo swali nakwambia limeulizwa mara ngapi. Hawaamini huyu ni MVP au ni VPN.
Sio kama apewe muda. Sio kama apewe muda.
Mchezaji mzuri anapewa mpira ndugu yangu, muda anapewa mke tu, umvumilie. Kwenye mpira hamna mambo ya kupeana muda. Mchezaji mzuri anapewa mpira acheze.
Ya.
Muda upo kwenye ndoa, mpe muda mkeo, mpe muda mmeo, mvumiliane. Hamna mambo hayo ya kwenye mpira huko.
Kweli ni kweli ni kweli. Huyu ndio msemaji wangu.
Vipi, unataka maswali yameisha shehe?
Shukrani sana.
Asante.